Afrika Mashariki imetimia saa 12 kamili sawia na saa 11 kamili Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Hujambo msikilizaji, karibu. Mimi ni Skola Kisanga na kukaribisha katika matangazo haya ya Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii na gumzo leo ni burudani Ijumaa, msikilizaji, na tutaangazia mziki wa kizazi kipya visiwani ZANZIBAR unaosemekana kuwa maarufu zaidi kwingineko Afrika na barani Ulaya.
Uchungu wa mwanae aujuaye Fatuma mzazi
Ijumaa tayari imeshafika bwana, na moja kwa moja tunajigeukia gumzo. Wasanii wa muziki wa kizazi kipya na hata wale wa muziki wa asili kutoka visiwani ZANZIBAR si maarufu sana katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Wanasema wao ni maarufu barani Ulaya na kwingineko Afrika. Mwandishi wa BBC Omari Mkambara amefanya mazungumzo na msanii pia mtayarishaji wa muziki Rico Single pamoja na Siti Amina. Kwanza anaelezea umaarufu wao huko barani Ulaya.
uchungu wa mwanae
Changamoto kubwa ni jamii nzima ya ZANZIBAR tunachanganya between tamaduni na dini, yani hulka, silka, dini zote tunachanganya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii inapelekea mkwamisho mkubwa sana kwenye tasnia nzima ya mziki kuweza kuwa kubwa zaidi na da. Of course dawa ni support mkubwa sana kutegemeana kwanza na jamii nzima. Ya, na hii sio point muhimu sana niongele kwa upande wangu.
Kabla ya kuzungumza swala la wewe kuwa mtayarishaji, wewe kama mwanamuziki, nini kinachochangia nyinyi kubaki hamui wakubwa sana kama ambavyo labda wasanii wa mainland walivyo, ambao unasikia wanatamba huko Afrika Mashariki na sehemu nyingine?
Ni kweli kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu hapo Amina, kubwa zaidi inabidi sasa hivi watu tujue jinsi gani ya kutofautisha biashara. Huu utamaduni wetu uwe ni kibiashara, kwa sababu muziki ni utamaduni wa Mwafrika, unajua, na sisi ni Waafrika. Kwa hiyo lazima tuitumie kibiashara, tuache mila, tuseme dini. Dini ni mwongozo wa namna gani watu jinsi wa kuishi duniani, lakini upande labda tuseme sanaa ni kazi, ni upande wa sehemu ya kujitafutia ajira na pia ni katika kutangaza mila na desturi zenu na utamaduni wenu. Kwa hiyo lazima watu tujue hivyo vitu vya tofauti ili tuweze kuendelea, tusichanganye.
Amina, wewe unasema mziki wa ZANZIBAR ni mkubwa zaidi kwenye mataifa mengine duniani, lakini kwa ndani hapa na sehemu za Afrika Mashariki ukawa ndo sio mkubwa. Maana yako ni hiyo.
Yeah, kwa sababu ukizungumza international kuna soko la nyumbani na international. International anafanya vizuri zaidi muziki wa nyumbani, sababu ZANZIBAR ni kisiwa ambacho kinapenda sana tamaduni yake. Ukienda nje kama wakina Bi Kidude, wakina Siti walivyotambulisha, hata sasa hivi Siti and the Band, kuna mwingine Siti Muharram, albamu yake imefikia kwenye albamu ya dunia kwa sasa. Kwa hiyo nikutolee tu mifano kama muziki wa ZANZIBAR internationally uko katika ramani nzuri zaidi kwa East Africa zaidi kuliko sehemu nyingine, lakini si kwa nyumbani hasa ndani.
Rico, kwa nini sasa mziki wenu uvuke boda mbali, alafu hapa tu inawezekana Mwanza, Arusha, kuna watu wanaweza kujua sasa huyu Rico ndio nani au Siti ni nani? Ni kwa nini?
Cha kwanza hapo muziki wetu tuseme labda wale ambao waanzilishi wa hii game hapa nyumbani, tuseme kwa upande walijikita zaidi katika kufanya wale tuseme muziki haswa wa traditional ambao unaotangaza nchi na ambao ukaweza kufika huko duniani kimataifa zaidi, lakini haikuwekezwa labda ile kiloko zaidi. Lakini tukifika kwenye hii tunaita new generation, labda muziki wa kizazi kipya tuseme, huu unatokana na yale tulizungumza kwamba ni ile invest yenyewe, kwa sababu huu tunaoita wa traditional ambao ndio ambao umetoka unatutangaza kimataifa zaidi, huu tayari ulishawekezwa na huko nyuma tulipotokea na watu, na ndio maana ukafikia hatua huo. Lakini huu tunaoita new generation bado haukuwekezwa. Kwa utofauti unakuja kutoka hapa na mainland. Mainland uliwekezwa na kuna watu tunajua kabisa kwamba hawa wamewekeza katika muziki wa kizazi kipya.
uchungu wa mwanae.
Siti, unafanya pia huo muziki ambao tunasema wa asili eh? Kwa nini sasa huo muziki wa asili ndio uwe mkubwa zaidi kuliko wa kisasa ambao inawezekana una vitu vingi na vijana wengi labda ambao ni wa kizazi cha leo wanaupenda zaidi? Kwa nini?
Kiukweli duniani, ukisema duniani wenzetu wameshaendelea. Wanajua hasa kipi kizuri kipi, umeona? Na wanapenda sana utofauti, umeona? Kwa hiyo unakuta wanathamini sana kile cha utamaduni kwa sababu ndio cha upekee. Of course utamaduni ni ile kuathirika tunavyokula, tunavyosema, umeona, kinaleta utofauti. Na kwenye hata business wenzetu wanaangalia sana kitu gani tofauti, product gani unaipeleka ambayo ina tofauti, sehemu nyingine hamna. Tofauti na East Africa ama Tanzania, unakuta tunapenda zaidi vile vile ambavyo vimefanyika kwengine, sisi ndo tunapokea. Wenzetu kilichokuwa kwao hawana, ndio wanachokipokea. Sijui umeona hiyo tofauti? Kwa hiyo kuna hiyo gap kwa East Africa kwamba ni dampo. Kile cha vya wenzetu vote vina, sisi ndo tunacheka, na vile vya kwetu ambavyo tunavyo ndo tunavidharau. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ambayo ipo, kwa nini nje tunafanya vizuri, kwa sababu wanathamini cha upekee.
Rico Single, tukiacha swala la wewe kuwa msanii, wewe mtayarishaji pia. Hili sijui kama tutakuwa labda tuna tofauti. Je, ni kwa nini pia hakuna wasanii wengi kutoka visiwani ZANZIBAR, yani ambao wanaweza wakafanya vizuri? Kwa sababu Siti amesema nyinyi kwenye dunia huko mnakimbiza, lakini je, hata muziki wa kisasa mbona hakuna vijana wengi ambao tunawajua wanasikika?
Wachongaji hii game, waongozaji wanataka kitu kiende wapi, hiyo ndio inapelekea kusababisha ukubwa wa kitu au ukubwa wa wasanii au ukubwa wa game yenyewe. Kwa sisi ZANZIBAR tunafanya, lakini tunafanya kama sisi wenyewe kwa nguvu yetu wasanii na passion yetu. Bado hatujapata hatua namna hiyo.
Siti, wewe mwalimu, wewe mwanamke, lakini mabinti si wengi kwenye muziki, hilo nalo unalisemeaje?
Ya, kweli sio wengi mabinti, ni kweli. Na nimeeleza kwamba changamoto tunazozikumba ni hizo kwenye jamii, kwamba tunachanganya dini na, kwa hiyo mabadiliko hayaji kiurahisi. Of course binafsi kama mwalimu na project yangu ya Siti Sauti ambayo najitahidi kukusanya not only wanaume tu lakini na wanawake kidogo kidogo kuanza kutrain, umeona, nikiamini baada ya miaka miwili mitatu mbele basi kuna vipaji fulani vya wanawake vitajitokeza.
Kapata tabu, mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi. Kapata tabu, mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi. Uchungu wa mwanae aujuae Fatuma.
Haya, uchungu wa mwana. Jamani msikilizaji, natamani leo sauti yangu ingekuwa imenyooka basi na mimi ningepita humo humo. Uchungu wa Siti Amina, huyo msanii kutoka visiwani ZANZIBAR, lakini pamoja naye Rico Single kama alipozungumza na mwandishi wa BBC Omari Mkambara ambaye amekuwa huko visiwani ZANZIBAR. Na ndio linatamatisha matangazo haya msikilizaji ya Amka na BBC kwa jumaa zima, yamesimamiwa hapa na David Nkya, fundi mitambo amekuwa ni Esther Luambano. Kwa niaba ya mwenzangu Fatma Abdallah ambaye amesikika hapa wiki nzima katika muktasari wa habari za ulimwengu, na Shadrack Mwansasu ambaye amesikika katika michezo. Mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na kutakia mapumziko mema ya mwishoni mwa juma, lakini pia wale ambao mnaanza sikukuu basi na kuacha na rekodi hii hapa ya Siti and the Band, uchungu wa mwana. Kwa sasa, kwa heri msikilizaji.
Uchungu wa mwanae aujuae, kapata tabu.